Habari ya leo, ningependa tuzungumzie swala la mgogoro unaoendelea kati ya Palestina na Israel. Limekuwa ni jambo la kusikitisha pale ambapo unawasikia baadhi ya Waafrika, baadhi ya ndugu zetu wa Afrika wakitoa maoni yao katika swala nzima la eti, unasikia Mwafrika anakuambia tuiombee heri Israeli imalize migogoro sijui nini. Mwingine anashangilia kuona Israeli inavyoishambulia Palestina. Yani kiuhalisia imekuwa tumeshagawanyika katika makundi mawili ambayo kundi moja lipo upande wa Palestina na kundi lingine lipo upande wa Israel. Na ukifuatilia undani wa haya makundi yamepatikana kwa sababu ya kidini. Dini ndio zimesababisha tumekuwa na haya makundi ambapo baadhi Waislamu wako upande wa Palestina na Wakristo wako upande wa Israel. Acha nikupe mtazamo wangu kwenye hili. Waafrika wengi tumekuwa tukipelekwa kwa kushindwa kujua taarifa. Na taarifa sio kwamba hazipo, taarifa zipo, ila tumekuwa wavivu wa kuzitafuta taarifa. Na hilo imekuwa ni tatizo kubwa sana ambalo linatuumiza na limepelekea hadi tumekuwa watu wa kuamini chochote kinachokuja mbele ya macho yetu. Taifa la Israel ambalo tunaliita Israel leo, baadhi watakwambia na ushahidi, watakuletea ushahidi wa Biblia, ila nikwambie uhalisia ni kwamba rasmi taifa la Israel kutambulika kwenye ramani ya dunia tulionayo sasa hivi ilikuwa ni mwaka 1948, halina hata miaka 100. Acha nikurudishe nyuma kihistoria kidogo. Kabla ya vita vya pili vya dunia, Palestina ilikuwa iko chini ya utawala wa chini ya ukoloni wa Mwingereza. So kuna stori nyingi ambazo wazungu wametengeneza kuhakikisha wanafiti katika Biblia kama walivyojipa na majina na uhusika mwingi wamejipa wao hadi wa Yesu, Mungu na baadhi ya wahusika wengi ambao wamo kwenye vitabu vya dini ni wazungu. So katika kufiti kutafuta wao kufiti kwenye vile vitabu ndio wakatengeneza, wakachukua baadhi ya ndugu zao wazungu wakawajaza pale katika ile ardhi ambayo inaitwa Israeli sasa hivi. Ila miaka ya nyuma ukiangalia hata kalenda, nitakupa baadhi ya taarifa. Ukiangalia hata kalenda ya zamani ilikuwa ni taifa la Palestina, hapakuwa Israeli wala hapakutambulika Israeli ambayo tunaiona sasa hivi. Ila mzungu kuhakikisha anafiti katika vitabu akatengeneza, kwa sababu ilikuwa koloni chini ya Uingereza, so ilikuwa ni rahisi kutengeneza sehemu na kuwajaza wazungu wenzao pale, kwa sababu hata leo nikisema nikuwekee Mwisraeli hapa anayetambulika Mwisraeli, tukimweka Mwisraeli hapa na mzungu hapa hakuna tofauti, ni mtu huyu, ni mtu mmoja. Sasa vita inayoendelea pale kati ya Palestina na Israel ni Wapalestina wanadai ardhi yao ambayo imedhulumiwa, wamepewa Waisraeli ambao ni wazungu. Kwa mimi ni au tunaita Wayahudi ni wazungu, wamepewa ardhi kimabavu. Na ushawahi kujiuliza ni kwa nini likitokea lolote kuhusu Israel Marekani anakuwa ni wa kwanza kuweka kiuno pale? Ni kwa sababu Marekani yuko pale, huu Umoja wa Mataifa ni Marekani, na Marekani yuko pale kulinda maslahi yake. So Israel ni miongoni mwa maslahi ya Marekani. Kwa Marekani na Israel ni kitu hichi kimoja. Naweza kusema kwamba Israel ni kama taifa lingine la Marekani, ni kama mgongo mwingine tu wa Marekani, ni kitu kimoja. So wanachogombania, mimi na support wa Palestina wanapopambana kupambania, siko upande wa Uislamu wala Ukristo, ila Palestina wana haki ya kudai ardhi yao. Ila watakapodai ardhi yao na ikaruhusiwa kwamba wapewe ardhi yao, inamaanisha yule Mwingereza aliyekaa pale, mzungu aliyekaa pale ambaye anajiita Myahudi, atakosa ule uthibitisho wa kujidhihirisha yeye kwamba ni Myahudi. So ataenda wapi tena kuweka ule kujipa ule utaifa aliojipa kwamba yeye ni Myahudi, atautafuta wapi tena? Kwa hiyo ndio maana anaendelea kudefend kwa ajili ya unajua uongo uko hivi. Ili umdanganye mtu ni lazima uendelee kutengeneza mazingira ya kuendelea kulinda ule uongo wako. Ukweli unasimama peke yake, ila uongo haujawahi kusimama peke yake na hutawahi kusimama peke yake. Kwa wanachokifanya ni kuendelea kulinda uongo wao, kwa wataulinda kwa gharama yoyote. Sasa kinachosikitisha inakuja ni Mwafrika anakuambia acha Israeli waendelee kujipambania, ni taifa la Mungu, halitakiwi kuletewa matatizo yote, sio hataki kufanyaje hivi. Nikuulize swali, kama ni taifa la Mungu, kwa nini Mungu asishuke kupambana na Wapalestina? Kama ni taifa la Mungu na yote Wapalestina ni Waislamu, Waisraeli ni Wakristo. Na Israeli sio Wakristo, ni sisi tunadanganywa kwa sababu asilimia 90, asilimia karibia 80 ya population ya Israeli ni wana imani wanaita Judaism, imani ya Kiyahudi, sio Wakristo. Ila bado kuna Wakristo huko ambao ile ndio eneo takatifu. Ndugu zangu, ninachoomba kuwashauri ni kwamba tutafute elimu, tuitafute elimu, tusome. Unapokuwa na elimu itakuwa ni vigumu sana kwa wewe kudanganyika. Unapokuwa na elimu itakuwa ni sio njia rahisi sana kwa wewe mtu yote kuja na chochote anachojisikia akulishe. Huwezi kupewa matango pori, huwezi kupewa uongo aina yoyote ile kama una elimu. Kinachotua sisi nini? Hatuna elimu. Kwa hiyo nitawaasa kabisa, tafuteni elimu. Ni muda wa kuanza Kuiombea Kongo, ni muda wa kuanza kuiombea Sudani, ni muda wa kuanza kuiombea Somalia, Ethiopia, ni muda wa kuanza kuombea mataifa ya Afrika yote yenye migogoro. Kuna ndugu zetu mashariki, magharibi ya Afrika kule wa Burkina Faso, Mali, Chad wako kwenye migogoro ambao sasa hivi wanatafuta uhuru wao. Umeona? Ila kuna baadhi ya Waafrika wanasapoti wazungu wale ambao wako wananyanyasa ndugu zetu pale. Ila mwisho wa siku unawaacha majirani zako, unashindwa kuwaombea amani, uhuru ndugu zako ambao ni majirani, unakimbilia Israeli ambao hakuna hata siku moja watamsikilia huruma au kumwonea huruma mtu mweusi. Watu weusi tutaendelea kujipendekeza kwa wajamaa hadi lini? Hadi lini tutaendelea kujipendekeza kwa wajamaa? Ni muda si kutafuta uhuru wetu. Tusimame kama taifa. Tunahitaji ukombozi ambao ni kamili, na ukombozi ulio kamili unahitaji uko kwenye umoja wetu. Hatuna umoja na wazungu kwa sababu wao hawajawahi kuungana na sisi. Amka Mwafrika.